Kwa hiyo kama nilivyokufundisha juu ya kukaa katika ule mpangilio, ili tuweze kufanikiwa wanadamu, lazima tuwe katika mpangilio ule. Usikubali mwili ukakuendesha. Mwili ni mtumwa kutoka kwenye nafsi na nafsi inatumwa kutoka kwenye roho. Usikubali kuongozwa na mwili, kwa sababu mwili nia yake ni mauti, kutokutii sheria ya Mungu na chuki mbele za Mungu, wala haiwezi kutii. Usifate nia ya mwili na ufate nia ya roho kuanzia sasa, kwa sababu nia ya roho ni uzima na amani. Mimi nakuombea kuanzia sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kana nafsi yako na mkabidhi Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu, akuongoze yeye, akusaidie kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu, akuongoze, akuongoze. Ikubali nia ya roho, ikubali kwa mamlaka ya jina la Yesu, na ikatae kabisa ile nia ya mwili. Vunja, vunja kwa mamlaka ya jina la Yesu, na vunja kila nia ya mwili inayotawala maisha yako, nia ya mwili inayotesa maisha yako, nia ya mwili inayokuongoza kulichukia neno la Mungu, nia ya mwili inayokuongoza kutokutii sheria ya neno la Mungu, katika jina la Yesu nasambaratisha kabisa kwa moto wa Roho Mtakatifu, na achilia moto kwenye ulimwengu wa roho, nikiteketeza kabisa nia ya mwili katika kila mwili wa mtu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nami naomba kwa ajili yako kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, nia ya roho ambayo kimsingi ni uzima na amani ikapate kutawala juu ya maisha yako, ikatawale kabisa. Nia ya roho ni uzima na amani, na Mungu anasema wazi katika neno lake ya kwamba uzima wa milele ni huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo mwanao uliyemtuma. Pata kutii neno la Kristo sasa hivi na ukapate kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo mwanae kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu, ili akusaidie uenende na kutenda juu ya nchi sawa na mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Amen. Sasa nataka nikufundishe ama nikuongoze vizuri ili upate kumpokea Bwana Yesu, ili Roho Mtakatifu Mungu akapate kuwa ndani yako, akuzae upya roho yako na wewe ufanyike mtoto wa Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maandiko yanasema kwamba ukimkiri Bwana Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na ukiamini ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Maandiko yanasema ukimkiri Bwana Yesu kwa kinywa chako mwenyewe kuwa ni Bwana na ukiamini ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Sasa nataka nikuongoze ili kwa kinywa chako mwenyewe ukiri, ukiamini tokea ndani ya moyo wako, kwa sababu kinachompa mtu wokovu ni ule ukiri wa kinywa chake na imani ndani ya moyo wake. Maana maandiko yanasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupokea wokovu. Unaweza kuona sasa, unaweza ukaamini ndani ya moyo wako ukapata haki, lakini unapokiri kwa kinywa sasa unatimiza ile dhima nzima ya kuweza kuokoka na kumpokea Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye katika jina la Yesu. Naomba nikuongoze sala ukisema hivi: Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nakuja mbele zako ee Bwana. Tazama, nimekukosea kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, kwa kujua ama kwa kutokujua. Naomba Bwana Yesu unisamehe dhambi zangu zote, unioshe na unitakase kwa damu yako takatifu, ile damu ya agano iliyomwagika msalabani kwa ajili ya maondoleo ya dhambi. Nifanye kuwa safi tena mbele zako na Baba yako wa mbinguni. Ee Bwana Yesu, nakuomba Bwana ufute jina langu katika kitabu cha hukumu na uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, naomba Bwana unijaze kwa Roho wako, anijae kabisa katika jina la Yesu. Roho wako Bwana anijae ndani yangu. Tazama, nafungua moyo wangu sasa, uko wazi kwa ajili yake. Nipokee Roho wako katika jina lako Yesu. Roho wako Bwana anijae kabisa kwa hekima na fahamu zake, anijae katika jina la Yesu, kwa shauri na uweza wake, anijae katika jina la Yesu, kwa maarifa na kwa roho ya kukucha wewe Bwana, anijae kabisa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Kwa kusoma sala hiyo ama kwa kufuatisha sala hiyo, automatic sasa utakuwa umempokea Bwana Yesu na Roho Mtakatifu Mungu atakuwa ndani yako sasa. Yeye ndiye mwenye jukumu la kukufundisha na kukuongoza katika kweli yote, ili ukapate kutenda na kufanikiwa juu ya nchi ukiishi sawasawa na mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki sana. Amen.